Jinsi ya kurekebisha taarifa za mshiriki husika. Unaweza pia ukaenda katika ule mwongozo wako ule, utakuta maelezo hayo yanazungumziwa katika ukurasa kubadilisha taarifa za mshiriki ukurasa wa 8. Na nenda mpaka pale chini kwenye ukurasa wa 8, utakuta kipengele hicho kinachozungumzia kubadilisha baadhi ya taarifa za mshiriki. Sasa taarifa za mshiriki zinapobadilishwa lazima ujue jina la mshiriki huyo. Kwa hiyo nitaenda kwenye member search on new, alafu nitatafuta jina la mtu ambaye ninataka kubadilisha taarifa zake. Nataka kubadilisha taarifa za Joseph Singo. Nikisearch Joseph, kina Joseph wote ambao wako katika kanisa hili watakuja, na ninayetaka kumbadilisha taarifa zake ni huyu bwana Joseph D Singo. Labda huenda tarehe yake ya kuzaliwa ilikosewa, labda huenda tarehe email yake ilivyoingizwa ilikosewa au haikuwekwa, na sasa nataka kuiweka, nitafanyaje? Nitakuja kwenye hiki kisehemu kilicho chenye kalamu hapa, nikiweka mouse kuna neno linakuja edit, nitabofya mahali hapo, na nikibofya mahali hapa itaniletea ile fomu ya awali ile ambayo tulisema unaweza ukampatia mshiriki akajaza. Huenda sasa alipojaza hii aliweka taarifa alikosea au aliweka sahihi, na wewe sasa unataka kurekebisha jinsi ulivyokosea wakati unaingiza huku kwenye ACMS. Basi nikifungua hapo nitaanza kubadili taarifa, naondoa hii D, itabaki Joseph Singo, alafu baadaye mahali alipozaliwa country Tanzania, alafu education hapa, occupation hapa, naona haijaorodheshwa hapo, nitaweka none, alafu nitaingiza taarifa nyingine zote za muhimu kama zinavyohitajika kwenye marital status, ameoa. Alafu nikimaliza nitakuja huku kwenye save kama kawaida na nita save. Nikisave hapa ikiniletea mstari huo wa kijani, maana yake nimefanikiwa. Nikija huku tena kwenye search, alafu sasa ni specify kabisa, nionyeshe moja kwa moja ni search Joseph Singo, itakuja Joseph Singo wawili, tarehe za kuzaliwa ni hizo na ni hizo, na hapo ninakuwa nimebadilisha taarifa za mshiriki. Asante, tuendelee katika somo litakalofuata. Kumbuka kila unapomaliza shughuli nenda kwenye exit. Asante kwa kufuatilia somo hili.